Wanaweza wakatumia maji haya. Mheshimiwa Spika, mimi naomba hii clip uione na Waziri Mkuu yuko hapa aione hii clip.
Haya, umeeleweka mheshimiwa. Msaidizi kanilete clip. Mheshimiwa Naibu Waziri, una maelezo gani kuhusu jambo hili?
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Momba kupata huduma ya maji safi na salama katika kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndoo kichwani.
Lakini hali ya hao wananchi nimekuletea hizo clip hapo, sio hali inayokubalika kwenye hivyo visima wanavyochota maji. Na kwa hiyo hali iliyoko hapo, maana yake kwenye ardhi hiyo yapo maji, kwa sababu hawa wanawake wametumbukia kwenye hicho kisima. Maana yake ikienda gari ikachimba hicho kisima, hata kama ni kimoja, viwili, vitatu, kwa wakati miradi mikubwa ikiendelea, wachimbiwe hivyo visima. Nadhani nimekuletea hiyo clip, umeshaipata au ni? Umeshaipata clip?
Mheshimiwa Spika, sisi hayo ni maelekezo na tumeyapokea, na kama anavyofahamu Mheshimiwa mbunge, mimi nilifika na tukatembea maeneo mengi na tukaweka mkakati. Kikubwa hayo ni maelekezo Mheshimiwa Spika, ni jukumu letu ni kwenda kuyatekeleza Mheshimiwa.
Sawa. Sasa kwa sababu kipindi hiki ni cha mvua, lazima pia tuwe na uhalisia. Mheshimiwa Condester, haya maji yanachotwa kipindi hiki au ni kipindi cha kiangazi? Ili na mimi nitoe maelekezo ambayo yanaeleweka hapa mbele.
Hizo clip nimechukua mwaka jana mwezi wa 12. Kwa kipindi cha mvua watu ambao hawana mabati hawezi wakapata maji.
Kwa ni sasa yani ni kipindi hiki.
Ndiyo Mheshimiwa Spika, wakati mvua zimeshaanza.
Haya, mheshimiwa, sawa. Mheshimiwa Waziri ameshapokea hayo maelekezo kwa sababu magari yapo kila mkoa. Gari lililoenda Songwe ama mkoa wa jirani liazimwe lipelekwe likawachimbie kisima hao wamama. Nadhani umeona hiyo hali iliyoko hapo. Kwa hiyo nadhani hilo linaweza kufanyika ndani ya muda mfupi kwa sababu tayari hapo pana maji. Yale mambo ya usanifu, yakinifu, pembuzi, sijui nini, hapo maji yapo. Na kwa sababu tayari wanayatumia hayo, kawachimbieni hayo hayo wakati mnaendelea na utafiti wenu.